Kenyatta ametia saini makubaliano na wazee wa Samburu, makubaliano yanayopania kukomesha visa vya ukeketaji wa wasichana na ndoa za mapema katika jamii ya Wasamburu. Rais aliyekuwa katika ziara ya Samburu aliwapongeza wazee hao akisisitiza umuhimu wa kuwawezesha wasichana na hata wanawake katika jamii. RaisKenyatta pia alikagua miradi ya maendeleo katika eneo hilo.
RaisKenyatta katika ziara yake katika kaunti ya Samburu aliongoza shughuli ya kuweka saini wa maelewano ya kupiga vita na kumaliza visa vya ukeketaji pamoja na ndoa za mapema kwa wasichana wa jamii hiyo. Visa ambavyo vimekithiri na vimetajwa kuwa vilivyopitwa na wakati.
That is a very big recognition, and it is a positive step to assist us end FGM.
Twataka kuheshimu mila zetu, lakini ndio tuweze kuheshimu mila zetu lazima pia tukae na tuseme zile mila ambazo zaumiza watoto wetu tuachane nazo, lakini zile mila ambazo ni za manufaa kwa watoto wetu tuendelee nazo.
Rais kwa upande wake aliwapongeza wazee hao kwa kukubali kutupilia mbali mila hizo, akidokeza umuhimu wa kuwainua wanawake na pia wasichana katika jamii yao kibiashara ili kujikuza kimaendeleo.
Karibu nusu ya wananchi wote wa Kenya ni wakina mama. Ni kusema ya kwamba tunaongea juu ya wananchi karibu milioni 25 na kitu wakiwa ni wasichana. Jameni, haitaki uwe na masomo kubwa sana kujiuliza kama nusu ya wananchi wetu wamenyimwa nafasi ya kusoma, wamenyimwa nafasi ya kuweza kuendelea na kupata makazi, ni kumaanisha ya kwamba Kenya inatembea kwa nusu ya nguvu yake.
Makubaliano haya yanajiri siku chache tu kabla ya sherehe za Siku ya Wanawake Duniani zinazoadhimishwa kila tarehe 8 mwezi Machi. Sherehe ambazo hulenga kuimarisha na kuleta usawa baina ya jinsia zote ulimwenguni. RaisKenyatta pia alichukua fursa hii kuipigia debe ripoti ya BBI, akisema kuwa ripoti hii itawanufaisha pakubwa wanawake pamoja na vijana. Ruth Mulandi, TV47.